Umechelewa kumalizika na gharama za huu mradi ni around 4 billion na mpaka sasa hivi imetolewa 1.5 billion. Kwa hiyo na mradi huu unafanyika ndani ya force account. Kwa hiyo hapa tatizo ni nani? Tatizo ni fundi au tatizo ni halmashauri kuto kutoa fedha kwa wakati? Kwa sababu tumeongeza muda wa kumaliza mkataba, lakini pia halmashauri haijatoa fedha za kutosha kumalizia hii shughuli. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwamba tunakwamisha shughuli za maendeleo kwa wananchi kwa halmashauri kuto kutoa fedha kwa wakati. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti, nilikuwa najaribu kutaka kujua tu, mkurugenzi akatusaidia, mradi huu inaweza ikawa mfano kwa halmashauri zingine. Je, payback period ya huu mradi ni miaka mingapi? Kwa sababu kama utatumia 4.8 billion, ni baada ya muda gani fedha hii mlivyoiangalia inaweza ikarudi na halmashauri ikaanza kupata faida?
Majibu mkurugenzi.
Kama ulivyozungumza ni kwamba mradi kweli umechelewa. Changamoto hii iko pande zote mbili, kwa maana ya sisi upande wa manispaa, lakini pia na kwa upande wa fundi. Kuna wakati kama mkurugenzi alivyosema, pesa ya hapa ni makusanyo ya ndani na mapato ya ndani haya yanahudumia miradi mbalimbali, mazahanati, hospitali tulikotoka, mashule na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa kila kinachopatikana tunakidistribute kwenye maeneo kama hayo. Lakini kwa upande wa fundi pia amekuwa na changamoto ya kudeploy watu wa kutosha, kwa sababu anavyotuambia ni kwamba alitegemea kutumia askari. Bahati mbaya au nzuri pia kukawa na mradi mwingine mkubwa ambao wa kujenga Ikulu kule Dodoma. Kwa hiyo askari wengi ambao ni wataalamu wamepelekwa kwenye ule mradi. Kwa hiyo sasa analazimika kutumia mafundi kutoka nje ya wale maaskari. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tumekuwa tukipambana nazo. Lakini kikubwa kwa upande wa manispaa sasa, kwa sababu issue ya mashule nafikiri tuko tumeshatatua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuconcentrate kwenye hii miradi hii mkakati, kwa sababu tuna jengo la ofisi pia tunajenga pale kwa kutumia own source, tuna uwanja. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuconcentrate kwenye hii miradi mkakati ili angalau na yenyewe sasa iweze kwenda kwa speed.
Hujajibu swali la payback period.
Ndio, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatazamia kupata mapato ya shilingi milioni 800 kila mwaka. Kwa hiyo baada ya miaka 6 au 7 tutakuwa tumesharudisha. Ndio.
Wamesema hapa mwanzoni kwamba palikuwa na uvamizi. Kwa hiyo nitaka kujua kwamba labda kwanza eneo la mradi lina ukubwa kiasi gani, na kama itapendeza pia tujue kwamba je, eneo hili lina hati. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wametueleza wenyewe kwamba mradi sasa ni 47%, lakini japokuwa si vizuri kupima kwa macho, 47 bado 53. Nikiangalia na miezi mitano kufika mwezi wa tano ambao ndio nyongeza ya miezi 5 kutoka Desemba, sioni kama 53% zitapatikana hapa. Sasa mkurugenzi haoni kwamba labda anachukua jukumu la kuidanganya kamati yako, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Mheshimiwa Nape, swali lako linalingana au ajibu kwanza?
Linataka
Uliza ili ajibu pamoja.
Mwenyekiti, hoja yangu iko pale pale kwenye kuchelewa kwa mradi. Uzoefu unaonyesha kwamba tumeanza kufanya miradi mingi kwa kutumia force account, lakini miradi midogo it works. Miradi mikubwa kama huu kutumia force accounts nadhani ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kama anavyosema na mwenyekiti wewe utakuwa shahidi, hata kule tulikotoka, hii hoja ya upatikanaji wa fedha kwa wakati mmoja kuendesha ni tatizo, lakini ukimpa mkandarasi, maana yake mkandarasi anaweza akaendelea na kazi, mkaendelea kulipana. Kwa hiyo nilitaka tupate uzoefu hapa, kama hii hoja ni ya msingi, kwa nini tunaendelea kutumia force account? Kwa nini tusiswitch? Kwa sababu mradi mkubwa bilioni 4.8, ungekuwa mradi mdogo kwa force account isize, mnakwenda mnajenga zahanati, lakini mradi kama huu wa 4 point something billion force account, mimi nadhani ndio moja ya sababu Mradi huu hautaisha kwa wakati na mtaendelea kuongeza na kuongeza na kuongeza. Kwa hiyo nitaka tu experience yao ili kama kamati tuone namna ya kuishauri serikali, pengine tuweke ukomo wa miradi inayoingizwa kwenye force account. Tukisema kila mradi uende kwenye force account, isiize kwamba mnakwenda, lakini hautaisha. Na mkiendelea hivi, mkurugenzi, mimi sidhani kama mradi utaisha.
Kama alivyosema, miradi mikubwa inakuwa ni changamoto kwenye hiyo force account, na tumeona kule na hapa naiona. Sasa nilikuwa namsikiliza kiongozi wangu Luoga pale anavyozungumza kwamba wanajeshi wengine, na amezungumza sijui kwamba wamepelekwa Dodoma na hapa imebidi achukue vibarua wengine. Sasa hiyo hamuoni kwamba sasa hapo ukichukua vibarua ambao sio tena wanajeshi, kuna ongezeko la fedha ambalo litakuwepo tofauti ukiwa na wanajeshi wako na ukiwa na vibarua tofauti na wanajeshi. Ni nini hapo kinatokea? Naomba kupata maelezo.
Mimi nilikuwa nasoma na kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi, fedha iliyotoka ni takriban bilioni 1.5 mpaka sasa hivi, lakini mradi makadirio ilikuwa inatakiwa kukamilika baada ya fedha 4.8 bilioni. Sasa mkurugenzi anapotuambia mradi umekamilika kwa asilimia 47 na iliyotumika ni bilioni 1.5 tu, wakati ukipiga hesabu tu kikawaida ni kama fedha ya kukamilisha asilimia 31 tu ya mradi. Kwa hiyo naona kama kuna mkanganyiko kwenye makadirio na namba halisi ambazo zimetoka, ama pengine kwa kuwahusisha wanajeshi makadirio yalikuwa juu sana ama namna gani, lakini nahisi kuna mkanganyiko kwenye hesabu mahali.
Na mkurugenzi akatupa majibu mazuri kwamba tunategemea tuwe tunakusanya shilingi milioni 800 kwa mwaka huu mmoja. Sasa miradi hii mara nyingi sana kama tunakuwa tunakwenda nje kuchukua fedha, huwa tunakuwa tunafanya write up, feasibility study inakuwepo na ile business proposal yenyewe inakuwepo. Kwa tunakuwa na cash flow analysis ambayo inakuwa inatuonyesha zile components zitakazopelekea ile payback period. Mkurugenzi, mimi nilikuwa nataka kujua tu kwamba ile cash flow analysis ipo ambayo inatupelekea zile component za kuonyesha labda parking fees, sijui masuala mazima ya gharama za vyoo watu watakavyokuja kutumia kule juu, maduka tutachaji kiasi gani.
Maduka.
Ile kitu ipo ili angalau basi tuweze kujiridhisha, alafu tuangalie viability of the project itself.
Kuhusu analysis, detail analysis au business plan bado haikuwepo. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kufanya makisio ya haraka kwa nafasi ambazo tunazo, parking za magari ambazo zipo, tukatengeneza hiyo paper ndogo ambayo inaonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukakusanya. Lakini kwa mradi, kwa maana kuwa na business plan toka mwanzo haukuwepo, katika business plan haikuwepo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani kidogo, wewe ndio mchumi, si ndio?
Ndio.
Ndio think tank wa halmashauri, unakwenda kumshauri mkurugenzi kuingiza bilioni 4 katika project ambayo you don't have a business plan, lakini mnafanya tu assumption, paper ndogo hii inakaa kaa vipi?
Ndio.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui hii ikoje, maanake tunazungumzia bilioni 4 hapa.
Kwa kifupi labda anachosema mheshimiwa mbunge yuko sahihi sana, na sisi tumeshatembelea miradi kama hii ya halmashauri nyingi, na lengo la mradi kama huu kwanza ni kutoa huduma, lakini pili ni chanzo cha mapato kwa manispaa husika. Lakini chanzo cha mapato huwa kina component nyingi. Kwa mfano nyinyi umesema tu milioni 800 kwa mwaka, lakini hujasema cost za kuoperate hii basi stand kwa mwaka ni kiasi gani, kwa sababu issue tu sio unachoingiza, lakini unatumia gharama gani kuingiza milioni 800. Tunajua kwamba ile standard nani ni kwamba cost za kukusanya zisizidi 20% ya unachokusanya, lakini sasa nyinyi huna hiyo nani, tungeweza tukaangalia kwamba kwanza hatujui hata model ya kuoperate stand, mtampa mtu au mtaoperate nyinyi wenyewe manispaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vina miss. Mheshimiwa yuko right kabisa, yuko sahihi kabisa. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vilipaswa viwepo kuhusu mradi huu. Kwa hiyo kwa sababu havipo ni kama vile unajengwa tu kienyeji. Unaona? Yaani hivyo anapozungumza ni yani si key kwa mradi. Yaani tulitakiwa tufike tuambiwe business plan ya mradi wa mabasi ya Mwenge hii hapa. Sisi tukiangalia tunaona upande wa mapato, tunaona upande wa mode of operation, mtampa sijui nani aendeshe, mtakusanya vipi, percent gharama ya kunani. Issue sio tu mna stand mna operate.
Mheshimiwa Mkurugenzi, labda mimi sijui, mimi the way nilivyoona na maelezo mliotolea hapa, Ninakuwa bado nina imani na mkandarasi kwamba anaweza kamaliza kazi, lakini kikubwa hapa ni kuhakikisha kwamba je, zile pesa zinakwenda kwa wakati ili amalize hiyo kazi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, imani kwa mkandarasi kwamba atamaliza, labda naona ni kubwa kabisa kwamba anafanya na ametoa maelezo ya mwanzo, unaiona kwamba itakuwa hivi. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba mkurugenzi lazima commitment ya kuhakikisha kwamba hiyo 4 point ngapi aliyosema tumetuma tu pesa, na changamoto mloweka hapa ni upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo labda mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba fedha zinapatikana, mkandarasi afanye kazi ili imalizike kwa wakati.